Na mtazamaji, karibu sana katika Tikisa Nyavu, na wakati huu tupo na Bahati Mgunda. Yeye ni mwalimu wa mchezo wa basketball katika kituo cha Jakaya Mrisho Youth Park hapa Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam. Kuna mengi ambayo yanaendelea kujitokeza. Sababu pekee ambayo imenifanya nije kuzungumza na Bahati Mgunda ni masuala ya kuna tournament nimeiona ikipitishwa hivi kwamba kuna tournament inaitwa Mambo Tournament ambayo itaenda kuanza tarehe 30 hadi tarehe 31. Ni tournament fupi lakini inavutia kwa upande wa mchezo wa kikapu. Kwanza tuanze kuzungumza na Bahati Mgunda juu ya hapa sehemu ya ofisi yake anapofanya kazi, kwa maana JK Park. Utaratibu kwa kipindi hiki, wachezaji wa mchezo wa kikapu wakoje, wanafuatiliwaje ama wanachukuaje? Mengi sana ambayo hatuyafahamu kwa kipindi hiki. Mara nyingi tumekuwa tukiona mchezo wa kikapu kuna ile Junior NBA, lakini kwa kipindi hiki tunaona kama imesimama. Lakini tuzungumze kwanza kwa kuanzia kwenye kituo chake Bahati Mgunda, pengine utaratibu kwa sasa hivi watu wanaotamani kuja kufanya mazoezi ama kujifunza zaidi mchezo wa kikapu ukoje?
Kitu cha kwanza ni wataarifu kwamba JMK Park tuko wazi. Tunafungua toka asubuhi mpaka jioni, na kwa upande wa mpira wa kikapu pamekuwa na program nzuri tu ambayo ya kwanza tunasema kuanzia ile saa 2 asubuhi mpaka saa 11 ni vijana wadogo, na kuanzia saa 11 kuendelea tuna kitu tunaita open court ambapo mtu yeyote anaweza kuja kufanya mazoezi yake tu binafsi au hata ya group kama team na vitu kama hivyo. Kwa upande mwingine wa program zetu, achilia mbali tu tuna program za mpira wa miguu, hockey, lakini pia ni kitu ambacho huwa tuna run sana program za Junior NBA ambayo mpaka sasa hivi kwa kweli haijaanza rasmi kwa maana ligi yetu tulikuwa tumeizoea, na nafikiri pale itakapokuwa imekamilika basi tutapeana taarifa tu.
Kwa upande wa jana nimeona kuna taarifa ya mashindano ya Mambo. Sasa pengine labda kwa mtu ambaye asiyejua, labda ungeweza kumwambia Mambo tournament hii ni nini na inapoenda kufanyika kule, labda na lengo kabisa la tournament hii ikoje?
Mambo Under 19 Basketball Tournament ni shindano ambalo linafanyika kuanzia tarehe 30, 31 mwezi huu wa 7 na kuisha siku ya Jumapili tarehe 1, na litafanyika katika viwanja vile vya mpira wa kikapu pale Zanaki. Ni shindano ambalo limeandaliwa na taasisi ya Mambo Basketball. Lengo kubwa likiwa ni kuwapatia nafasi vijana wenye umri kati ya miaka 17, 18, 19 ambao wako kwenye vilabu mbalimbali hapa Dar es Salaam, kuwapa nafasi ya kucheza. Hapana ligi ya mpira wa kikapu kwa vijana kwa maana ya wenye umri huo. Mara nyingi huwa yanafanyika tu mabonanza na nini. Kwa hiyo taasisi ya Mambo Basketball ikaona itumie nafasi hiyo katika kuwapa vijana exposure. Kwa maana hiyo imeanzisha ligi. Ligi rasmi itaanza kucheza kuanzia mwezi wa pili mwaka kesho, na itakuwa ni msimu mzima, yani ndio mwanzo hivyo. Kwa maana hiyo wachezaji wale wenye umri huo ambao wako katika vilabu mbalimbali hapa Dar es Salaam, unaweza kukuta wako kwenye vilabu vinavyocheza RBA, ligi daraja ya kwanza, ile ligi ya mkoa au ligi daraja la kwanza ya mkoa, lakini mara nyingi hawapati nafasi za kucheza, kuonyesha vipaji vyao kwa muda mrefu. Hawapati nafasi ya kukua kama wana michezo, kwa maana kwamba anajua na ratiba ya mwaka mzima, kwa hiyo mimi naishi kama mwanamichezo. Kwa hiyo tunaona itatoa fursa nzuri kwa wachezaji kujifunza na kukua kimchezo zaidi. Na mambo mengine ni kwamba tutakuwa tunafanya mafunzo katikati ambayo ni tunaita study za maisha, life skills, katika kuendelea kuwakuza vijana ndani ya mchezo na nje ya mchezo. Lakini lengo kubwa kama nilivyosema ni kuwatayarisha kwa ajili ya maisha yanayokuja kama mchezaji. Nafikiri hapo ningeliongelea kidogo. Kwa swala zima la michezo hapa Tanzania kuna kitu tunaita dual career, kwa maana kwamba ni wachezaji wengi sio kwamba wanategemea mpira tu au michezo tu katika kuendesha maisha yao. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anasoma huku anacheza, kuna mtu anafanya kazi huku anacheza. Ndani ya hapo pia kuna kitu tunaita Transition, yani kutoka hatua moja katika uchezaji kwenda katika hatua nyingine. Nafikiri hili ndio jambo kubwa sana ambalo Mambo Basketball imeliona na inajaribu kuwasaidia wachezaji katika hilo. Ni kwamba labda alipokuwa na miaka 16, 17, 15 alikuwa ni mchezaji mzuri sana, lakini anapoenda stage ya pili anakutana na mambo mengine magumu. Sasa jinsi gani anatoka kwenda kwenye stage hiyo kwenda stage nyingine, hiyo ndio tunasema transition period. Ni kitu ambacho tunawasaidia kwenye ligi yetu hii ya under 19, kwa sababu pale tumeweka masharti kwamba kutatakiwa kuwa na wachezaji, inaruhusiwa kuwa na wachezaji wawili ambao wana umri chini ya miaka 21, kwa maana kwamba wana miaka 20 na 21. Kwa hiyo wale wanakuwa wanatumika kama daraja kwa hawa wadogo kuendelea kujifunza. Kwa hiyo naamini ni ligi ambayo itakuwa vizuri zaidi, na ndio maana bado tuko katika maandalizi, na hata ili shindano linalofanyika tunaliita ni is a pre-tournament, ni shindano la majaribio kabla ya ligi yenyewe kuanza.
Pengine labda neno lako tu la mwisho, Bahati Mgunda, kwa wapenzi wa mchezo wa basketball, pengine kwa kipindi hiki tumeona sasa, utoe neno moja kama mwalimu sasa, vijana wanakosa kitu gani saizi na hili janga linasemekana janga la corona kama linarejea hivi, pengine ushauri wako kwa vijana ambao wangekuwa wanapenda kuja hapa na kujifunza, labda neno lako. Najua official statement hazijatoka, lakini wewe mwalimu na mzazi, pengine unawaambia nini vijana?
Ya, kwanza ni moja ya majukumu yangu kama kocha kuwaelimisha. Ndio maana tunaona kwenye Mambo Basketball tumesema tutakuwa na stadi za maisha. Kwenye stadi za maisha inaweza kaitwa daktari kuelezea jinsi gani tujiepushe na corona. Lakini nirudi kwenye hoja yako ni kwamba wachezaji, mimi naomba niongelee wachezaji wote kwa ujumla, vijana wadogo, watu wazima, hakuna mbadala wa maisha yako. Kwa maana kwamba tunatakiwa kujali sana afya zetu ili tuendelee kuishi zaidi. Na hii kitu sio utani. Kwa hiyo tujiangalie jinsi tunavyoishi. Unapopata taarifa, kwa mfano kama saizi kuna taarifa nyingi sana kuhusu ugonjwa huu wa corona, jinsi ulivyo, jinsi unavyo watu tukiwa makini zaidi tukafuatilia, unaweza kujikuta unajiepusha pasipokuwa na gharama kubwa, isipokuwa tu ni umakini katika kuzingatia. Kwa hiyo tusikilize serikali inatuagiza nini, tusikilize wataalamu wa afya wanatuagiza nini. Nafikiri nirudie tu kwa mara ya mwisho, hakuna kitu mbadala wa maisha yako. Kwa hiyo jihadhari wakati una uwezo wa kujihadhari.
Asante sana.
Asante sana.